Habari za ushakuwa mchana. Habari za mchana jamani. Najua mko makini sana na kuhakikisha content mnaipata vizuri, lakini mkiongea mkiitikia imaanishi kwamba mtashuti vibaya. Kwanza kabisa niwashukuru sana wote mliofika hapa. Kiukweli katika press ambazo zisha kufanyika mwaka huu, ukiacha press za Mheshimiwa Rais, basi press ya leo hii imedamshi kweli kweli. Press kama hizi tunazionaga mara chache sana, na kiukweli tunashukuru sana kwa sababu inaonyesha kiasi gani mnatuthamini ndugu zenu, kiasi gani vijana kama vijana tunasapotiana, na kiasi gani Tanzania imezidi kukua katika uwanja wa habari na wananchi sasa wanapata habari kiurahisi zaidi. Kabla ya kufika mbali, ningependa kabisa niwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao wametuwezesha sisi katika tamasha hilo Wasafi Festival. Kianza ndugu zangu wa Pepsi, nyumbani kwangu mie pale, niwashukuru sana kwa sababu wakati wote wamekuwa sio tu kutuwezesha, lakini pia kuhakikisha kwamba faida inapatikana kwa wateja wao. Yaani kila mkoa tunakuwa tunaenda, basi kuna vitu wana give back kwa society. Lakini Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa sababu gani mwaka huu imeamua kutuamini sisi, na ili nimpongeze sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Kigwangalla kwa sababu ameonesha imani kwa vijana. Ameamini kwamba vijana wanamuziki, wana sanaa na characters tofauti tofauti, kumbe wanaweza kutangaza utalii wa nchi. Na Mwenyezi Mungu kabariki, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na hatukuishia pale, ule ni mwanzo tu. Tukiwa kama vijana ambao tunafanya kazi ya sanaa, vijana ambao tunapenda taifa letu lipate sifa, taifa letu lipate uchumi wake ukue zaidi, ni jukumu letu kuhakikisha tunatangaza utalii wetu kwa hali na mali, kwa sababu wenzetu wanatangaza sana. Ukitazama Dubai kule, ukitazama Marekani. Kwa sisi kama wanamuziki au wanasanaa tofauti tofauti na wanahabari, faraja yetu ni sisi kutumia pia nafasi ndogo tulizoipata hizi katika kutangaza nchi yetu. Tukiitangaza nchi, basi pato linaongezeka na Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli aweze kutekeleza vitu vyake kwa urahisi zaidi. Nashukuru ndugu zetu wa Targets kwa sababu nao wametuamini na kushirikiana na sisi. Mara nyingi sana zamani tulikuwa tunaona hizi kampeni wanafanya watu tofauti tofauti, haikuwa rahisi kupewa wanasanaa au kama watu wanafanya sanaa kwenye tamasha kama hili kuweza kusimamia na kufikisha habari. Lakini ndugu zetu wa Targets walituamini wakasema tunawaamini, tunaomba mtufikishie ujumbe kwa wananchi wote kuhusiana na swala la afya. Na kabla sijaenda kwa mdhamini mwingine, niwakumbushe tu ndugu zangu, bila afya hivi vitu vyote hatuwezi kufanya. Leo tuko hapa kwenye press kwa sababu tumekuja tuna afya njema. Kama alivyokuwa anasema kakaangu hapa Maulid Kitenge, pasipokuwa na afya vitu haviwezi kwenda vizuri, na ndio maana tutakuwa tuna launch rasmi jogging, kwa sababu ili uwe kijana na uweze ku achieve goals zako na maendeleo, lazima uwe na afya iliyokuwa njema. Ukiwa unaumwa mchovu mchovu, kuna vitu huwezi kuvifanya. Umeona bana? So tunashukuru ndugu zetu wa Targets kwa kutuamini, kushirikiana na sisi, kutupa dhamana ya kwenda kutangaza afya njema kwa watu tofauti tofauti, namna gani mtu anaweza kutunza afya yako, nini ufanye afya yako iwe bora. Na kwa kukazia tu hapo hapo, ndugu zangu, sisi ni vijana na tasnia hizi za kwenye habari na kwenye sanaa zina vishawishi vikubwa sana. Mwanamke anaweza akakupenda tu kwa sababu umweke kwenye YouTube. Kweli. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba sisi na wapenzi wetu tunapima ili kujua afya zetu, lakini pia tunazingatia matumizi sahihi na endelevu ya kinga. Hiyo itatufanya tuwe watangazaji wakubwa zaidi kama kaka yetu Maulid Kitenge bana. Lakini nashukuru pia Star Times. Star Times wamesema kwamba popote mtapoenda katika Wasafi Festival tutahakikisha dunia nzima inatazama mazuri mnayofanya, mkitangaza masuala ya afya, mkitangaza masuala ya utalii. Wakasema kwamba kupitia Star Times watu wataona mema mnayoyatangaza, wataona vipaji vya Tanzania, wataona ubora mliokuwa nao katika sanaa. Star Times tunawashukuru sana, mmekuwa nasi bega kwa bega tangia tunaanza. Unajua Wasafi Festival imeanza, kitu kikiwaga kipya kinakuwa kina songo mbingo nyingi sana.
Budget zinakuwa hamna na tunataka kufanya kitu, lakini Star Times wamekuwa na sisi wakati wote, wakati mwingine tuna disappoint na nini, lakini wamekuwa wametuvumilia, tunawashukuru sana, bila kuwasahau ndugu zangu wa Pepsi. Lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya leo hii wa Tanzania sisi tuna ndege zetu. Sisi tuna ndege zetu. Wakati ndege zinakuja kuna watu walikuwa wanajaji mtaani, sasa ndege zitasaidia vipi watu? Hizi ndege za Air Tanzania ndio zimetusaidia sisi kutufikisha katika mikoa tofauti tofauti tuje kuona nyinyi mashabiki zetu. Kwa hiyo ina maana unaweza kuna kitu, sio kila kitu mpaka direct upate faida ya kuingia ndani kwenye ndege ndio uone kama ndege zinakusaidia. Sisi tumeweza kufika sijui Muleba, tumefika sehemu tofauti Iringa, mikoa tofauti tofauti tumefikishwa na Air Tanzania. Hebu imagine msingekuwa kuna Air Tanzania ingekuwa vipi? Ina maana kuna mikoa mingine tukipanda basi, unajua basi masaa 16 sio mchezo. Na ukifika na show yenyewe tena una hamu tena ya kufanya. Lakini tumepata wepesi kwa sababu ya Tanzania. Ya Tanzania tunawashukuru sana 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 sana, na hongereni pia, tumeona kuna ndege mpya imeingia. Tuwapongeze wote wanaosimamia pale, na mimi nawaomba tu ya Tanzania wazidi kuzisimamia vizuri ili zizidi kuongezeka, tusimvunjishe moyo Mheshimiwa Rais. Ziongezeke, sisi tutembee vifua mbele. Ndugu zetu wa Kenya pale wana ndege nyingi muda mrefu, lakini sasa hivi umefika ni wakati wetu. Mimi nikikaa nyumbani na wife namtania sana, namwambia nyinyi mna KQ, sasa hii ya Tanzania zinakuja kufunika ndege zote Afrika. Kwa mimi nawapongeza sana ya Tanzania, lakini pia ndugu zetu wa Kilimanjaro Lager tunawashukuru kila sehemu tulikuwa tunaenda, waliohakikisha wanaotaka kuwa tilalila wanakuwa tilalila kweli. Na mtu akija kwenye show kama hajalewa, hata ukimuimbisha sometimes haimbi, anakuwa na mawazo ya mwanamke wake nyumbani, anawaza vitu vingi, lakini akifika pale akishakunywa kili, mikono juu, mtu anaweka mikono juu. Nashukuru pia Secure Drinking Water kwa sababu kiukweli, kwa mfano mtu kama mimi nikipanda stejini na kama masaa matatu naimba na kucheza. Hebu imagine ningekuwa sinywi maji sahihi, tuulizane hapa. Show unafanya, huwezi kufanya. Kwa sababu nawashukuru sana. Nafikiri sio mimi tu na wasanii wote ambao tumeanywa ya maji, tunaamini kabisa kila atakayanywa atakuwa ni miongoni mwa, yatakuwa ni maji yake pendwa. Lakini washukuru sana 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 Global Education Link kwa sababu katika Wasafi Festival nafikiri tumetoa scholarship si chini ya 5. Tumetembelea katika shule tofauti tofauti, na katika hizo shule tulikuwa tunapita, tumekutana ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, dada zetu, kaka zetu wasongo kweli kweli, wenye uwezo wa kusoma kweli kweli. Maana kusoma pia ni kipaji, sio kuimba tu. Sisi wengine shule hatukuiweza, kama mimi sikuweza kabisa. Kwanza form 4 nikamwambia mama, nitakupotezea hela yako, mimi nataka nikaimbe. Lakini kuna watu ambao Mungu kawajalia elimu ya kusoma na wanasoma kweli kweli. Ndugu zetu wa Global Education Link walitoa baadhi kwa watu tofauti tofauti scholarship ambazo wale watu kwenda kuwasomesha nje. Hiyo ndio maana ya Wasafi Festival. Festival tusitumie tu katika mazingira kuja kufanya starehe na kuondoka, hapana. Kupitia festival tunafanyaje? Watu wanafaidikaje mkoa husika? Kupitia Wasafi Festival kila mkoa tuliingia, biashara zilikuwa, boda boda zilipata kazi, mama ntilie vyakula viliuzika sana, hoteli zilijaa. Na hiyo ndiyo maana ya Tanzania ya viwanda, kwa maana kwamba kupitia mziki sasa, kupitia media sasa tunatengeneza ajira, tunatengeneza mifuko, watu waweze kutengeneza riziki kwa njia nyingine tofauti. Ndio maana siku zote nasema ukisupport Wasafi haumsupport Diamond, umsupport Salama, tunasupport nchi nzima. Ndugu zangu, kwa muda mrefu tulitakiwa kufanya Wasafi Festival da, lakini Mwenyezi Mungu naamini hakuwaga ameandika kipindi cha nyuma, ila tarehe 9 mwezi wa 11 naamini ameandika, na ndio maana mpaka leo tuko katika press. Na mimi binafsi nahesabia sija perform Dar es Salaam takriban miaka 3 au 4. Pendeze. Juzi katika tamasha pale Uwanja wa Taifa nilikuja pale niligusia, sio performance, sikuperform. Performance inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 viwanja vya Posta, Wasafi Festival. Mmenisupport sana, nimetoa nyimbo nyingi na shauku yangu kubwa ni kuonyesha kile mlichonisupport. Zile nyimbo mnazoziona tunazichezaje, tunaimbaje. Lakini pia Wasafi Festival ya Dar Tunataka tuifanye iwe festival ambayo itabaki kuwa kumbukumbu ya milele, na hatakuja kuweza kufanya yote mpaka tufanye tena sisi mwaka unaofuata. Tunasema hivyo kwa sababu tumejipanga muda mrefu na tunataka tufanye kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni burudani kweli kweli. Kwanza kabisa nadhani ndio itakuwa mara kwanza festival inaanza saa 1 asubuhi. Yaani hiyo siku unapotoka nyumbani kwako, hakikisha kama una kibegi nguo zako umeziweka nyuma, kwa sababu ukiingia pale zile burudani zake mwenyewe utataka kuondoka. Tunaanzia asubuhi kwa sisi wapenda afya, wapenda michezo. Tutaanza na jogging kwanza. Tutasajili watu wetu kwenye jogging, watajiunga watu rasmi. Watu wanapenda mazoezi, mimi mtu napenda mazoezi. Kakaangu Kitenge pale ndo mazoezi anapenda haswa. Kwa hiyo tutakuwa tutasajili pale watu tofauti tofauti katika jogging club yetu. Tutakimbia ile Kijitonyama na makimbio yetu yatakuja kuishia hospitali ya Mwananyamala, ambapo kuna vitu tutaenda kuvikabidhi kwa sababu ya wodi ya mama na watoto. Kwa nini wa mama na watoto? Tunaamini mama, ukimsaidia mama umesaidia dunia nzima. Ukisaidia watoto umesaidia kweli, ndio generation inayokuja. Kwa maana kuna vitu tutakabidhi pale, hatutakimbia peke yetu. Tutakuwa tuna ma celebrities tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na viongozi mbalimbali pia, tunakimbia nao kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanzia pale. Kwanza jamani, unajua sisi kama wanamuziki jamani, sehemu za matamasha ndio sehemu zetu za kupata riziki. Sasa hapo narudi kama mwanamuziki tena. Nimeswitch upande, nimegeuka hapo, nimekuwa kama mwanamuziki. Matamasha ndio sehemu za watu kupata riziki kama wanamuziki, na inapokuwa matamasha mengi inafanya wasanii wapate show nyingi nyingi. Kwa hiyo maana sisi kama watu wa kwenye media, sisi kama wenye matamasha, tusikubali kuweka hayo mambo ya kufanya wasanii akienda huku kula siende. Ni kama kuwakosesha riziki, ni kama kuwaonea. Tunamwambia ukienda tamasha fulani, ukija huku sikupigie nyimbo, ukienda huku huku haichezwi hivi, sio vizuri. Kwa sababu hawa ndugu zangu wanafanya muziki, sisi tunafanya muziki, tunatafuta riziki. Na riziki zetu zipo katika show. Na kama Tanzania hapa bado masuala ya kuuza nyimbo kwenye iTunes sio nini bado hajakuwepo. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Kipaza Live Show. Hiki ni kipindi kinachohusiana na habari, mahusiano na wasanii. Haya yote utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.